So leo Prezzo nimekuja maeneo ya Rimba, Rongai. Ukiangalia side ya nyuma hapa kuna flat roof, eh? Nyumba moja kubwa zaidi. Mi ndio nimefanya kazi ya moldings na niliwaambia pale, msiangalia umri yangu, angalieni kazi yenye nafanya. So kazi yangu hapa ilikuwa ni moldings na plastering, eh. So nilikuwa napita tu, kuna kazi ingine. By the way, hii nyumba imenipatia kazi ingine huku. Niliwaambia pale fanya kazi mzuri ukingojea ingine mzuri ikuje. So hapa niko maeneo ya Rimba Rongai. Kuna kiranja amenipatia kazi na nikasema wache nipitie hapa. Hii nyumba hata sijaifanya interview. Hii nyumba sijaipiga picha ni post, cause tulikuwa tunafanya kazi tunamaliza usiku na Prezzo alikuwa pale stage. Hebu angalia nyumba venye imetokelezea. Wenye mnajenga flat roof pale, tafuteni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Na mi niliwaambia nyumba na decorate kulingana na venye umejenga. So hii pattern iko hapa, hata nikienda kwa nyumba ingine siwezi rudia hii pattern, na kuja kukuwekea nyumba yako kulingana na venye umejenga. So tutatembea kidogo tuwaonyeshe 1 2 3. Hii nyumba ni kubwa, ndio sasa siku ya painting tukimaliza ndio tutakuja vizuri mpaka na drone tuwaonyeshe kila kitu. So ukiangalia kuna hii mlango main entrance, kuna hiyo mlango, kuna dirisha hapo juu na kuna dirisha ingine pale juu. Na client mwenyewe alikuwa anataka tuweke moldings, lakini nikamwambia kulingana na maoni yangu na hii nyumba ni kubwa, so hapa katikati tutakuja tununue claddings kutoka pale Stonehart, ndio tukuje tumwekee claddings hapa katikati, ndio rangi iendelee yote round. Na ukiangalia kuna this side hapa juu kuna hii pillars. Hii pillar moja haikuwa, wenye alikuwa wanatengeneza walisema wanataka kukorogea chuma pale ndio waweke pergola. Nikamwambia pale inataka tuweke pillar moja na tuweke pergola. So comment zenu ndio tunangojea na simu zenu za kazi ndio tunangojea. Mimi hata naangalianga ile kazi mi nafanyia watu na nikiangalia umri yangu nasema hii ni talent, na hii talent yangu venye nimeichukua si wote wanaweza ichukua hivyo. So nikiwa pale shule watu walikuwa wanaona huyu jamaa anapenda kuchora vitu, huyu jamaa anapenda kumodi vitu, lakini hii talent yangu yani imeenea, lakini imeenea juu Mungu ako mbele na hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na mambo iko sawa. Na msisahau niliwaambia kazi yangu tunaenda countrywide, na kazi yetu tunawafanyia wakulima wadogo, wakulima wakubwa, hatuchagui kazi, hata ikuwe ya choo ikuwe gani, si tunafanya kazi hata ikuwe ya president ikuwe ya na tunafanyia kila mtu kazi, cause ni pesa tunataka sisi, hatuangalii ati tunaangalia pesa. So leteni kazi tuwafanyie. Inafaa tuingie ndani kidogo, tuende niwaonyeshe pale dining area zile vitu nimeweka. Wacha twende, tunaingia side ya ndani tuwaonyeshe. So hapa tunataka tuweke floor vizuri kwa hii staircase, na kuna wainscoting, tunaweka kule kando na the other side tutaweka wainscoting na hii nyumba itatoka vizuri. Ukiangalia kuna milango 1 2 3, milango tatu already nishaweka moldings. So hiyo milango inangojea wainscoting. Na ukiangalia kuja uone sasa dining venye tumemold. Ha, eh. Unasemanga Prezzo unakosea, unasemanga Prezzo wewe mwenyewe. Kuna pattern nyingine sasa hapa ukiangalia ni sangene, hapa ni city na ni open. Ukiangalia kule juu nimeweka moldings imezunguka. Hebu njoo usimame hapa sasa tuwaonyeshe sasa. Nataka uwaonyeshe ukiwa mbali ndio waone kudesign hii kitu. Hapa kumekuja kama mafundi wanne wa Iberia, lakini walishindwa kudesign hii. Kuna open, kuna other open, kuna ingine kule na kuna mlango kule mbele wa choo wa nini, si choo, ile ni store, na hizi zote ni open. So ukiangalia, nilikuambia molding zangu naweka very simple, usidanganywe, wacha kutumia mbao, wacha kutumia fiber.
Tafuta Prezzo Logistic Mouldings, jamaa akufanyie kazi mzuri. So ukiangalia hiyo dining ni silent, haina maneno mengi. So tuzunguke hapo side ya nyuma, ukiangalia pale kuna molding tumeweka pale, onyesha hiyo sasa molding pale tunaweka kitu kubwa ndio ionekane. Ukiangalia hapa kuna column, kuna pillar iko hapa imetokelezea vizuri sana, na niliwaambia molding zangu natumia simiti na mchanga, natumia simiti na mchanga. Hii nyumba hii inataka drone, drone ndio itatoa hii nyumba. Wacha hizi kamera tunatumia, inataka drone. Ukiangalia kule kuna pattern ingine imetokelezea na hii nyumba, na kuambia watu wanasema hii nyumba ilitokelezea. Najua hapa ni kila, watu wengi wanajua hii nyumba mahali iko, lakini hii nyumba iko Rimba na imetoka sana. Ni nyumba ingine smart sana, watu wanafurahia na wanasema Prezzo, ay, wewe wewe wewe, muonyeshe, kuja tuwaonyeshe, tuzunguke tukiwaonyesha. Sisi hatuchoki na kuwaonyesha kazi yetu, tunaonyesha kazi yetu kila siku, ndio nini tufuate pale. So ingia kwanza pale YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings pale, hebu subscribe na uingie pale Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings pale, unaweza ni follow uangalie kazi yangu. Pia niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings, na kazi yangu ni countrywide, tunaenda kila mahali, tunatembea dunia mzima, tunatembea kila mahali, hatupumziki. Na mimi tangu nianze hii kazi, kitu ya kwanza mi namshukuru Mungu cause ukiangalia wale watu wote nimewafanyia kazi, hakuna client moja mimi nimemkosea na hakuna client moja nimemfanyia kazi mbaya. Cause ukiangalia kwanza hii pattern ya katikati ni pattern moja ilitusumbua sana, na ile ya juu kule juu sana zilitusumbua sana juu ya level. Ukiangalia side ya tulianzia hii pattern ya katikati side ya nyuma, tukienda kufika kule mbele ilikuwa imepoteza 6 inch, na 6 inch hiyo ni kitu kubwa. Na pale contractor mwenye alikuwa na hii nyumba tukafurutana kidogo, nikimwelezea mi nikaenda pale nikaongea na client akanunua mawe ya 6, tukaenda tukajenga sisi wana team Prezzo, tukaipiga plaster na tukamold. So ukiangalia hii ni level moja, hakuna haijapotea hata kitu hivi hata kidogo, imezunguka yote, level moja katikati, level moja kule juu. Na ukitaka kujua, wacha, ukitaka kujua hii kitu iko level, angalia top ya hii dirisha, uangalie ile top ingine na uangalie ile top ingine ya dirisha na uangalie hiyo pattern, unapata hiyo ni kitu moja imezunguka nyumba yote round. Mimi najenga, yani usikuwe na wasiwasi, hata kama nyumba yako watu wamejenga vibaya, finishing ni mbaya, we tafuta Prezzo Logistic Mouldings na atakufanyia mambo mazuri pale, na hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Mungu akiwa mbele, yote yawezekana. Bye bye, tunawapenda sana.